Kusimamia ili uendelee kuwasimamia hawa vizuri na Mara yetu endelee kung'aa. Lakini lingine umeniambia nifikishe salamu kwa mkuu wa mkoa. Kiukweli nitamfikishia. Mkuu wetu wa mkoa ni mtu bora sana na ni mtu bingwa kabisa. Kiukweli ukiona sisi tunafanya kazi kwenye mkoa wa Mara, ameweza kutuunganisha vizuri na tunamheshimu sana, tunampenda sana mkuu wetu wa mkoa. Nimefurahi kuona na ninyi mmethamini. Kiukweli nitaifikisha kama mlivyoniagiza Press Club hii kwa mkuu wetu wa mkoa, na anatambua kwamba niko hapa leo.
Amina.
Naye pia alitoa msisitizo kwamba nisikose kujiunga na ninyi hata kama nitakuwa busy vipi, sababu yote mazuri yanayofanyika Mara nyinyi ndio mnafikisha kwenye jamii, na kama kuna mabaya mtayachuja, lakini pia mtatushauri vizuri, na wakati mwingine kutuonyesha changamoto za wananchi wetu, changamoto za wanamara, wapi tuweze kwenda na tuweze kutatua zile changamoto kwa umoja wetu. Mara imetulia vizuri ni kwa sababu ya kazi yenu kubwa. Mimi niwapongeze, niwashukuru sana. Mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha, na kila siku tunaona kwenye mitandao ya kijamii, Mara inasikika, Mara inasomeka, Tarime inasomeka, Tarime inasikika. Hii yote ni kazi yenu. Kwa kweli hatuna budi kuwapongezeni kwa kazi nzuri, na kikao hiki tunaomba vikao vingine vifanyike Tarime. Sasa mkifanya Tarime hapa mnatusaidia kuitangaza vizuri Tarime, nikiwa kama mkuu wa wilaya Tarime. Sijasema kwamba msiende Rorya, lakini naomba muendelee kuja Tarime, tuendelee kushirikiana. Sisi tunafarijika sana tukiwaona watu kutoka Rorya, Butiama, Musoma, Bunda, wote tunakuja kukusanyika hapa Tarime. Mnafanya mji wetu uendelee kupendeza, uendelee kushamiri, lakini mtaandika habari za Tarime zile ambazo mmeziona. Kwa hiyo karibuni sana wanahabari wote wa mkoa huu wa Mara. Tarime ni pazuri, mmeshaona amani ipo, utulivu upo na kazi zinaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Cha mwisho ni ushauri. Niona hiki nikiweke mwisho. Sina uhakika sana kama vyombo vyote vimesajiliwa hapa. Naona kuna online zimo humu, kuna TV na nini na nini na vitu kama hivyo, redio. Ningeshauri mjisajili, mwe mmesajiliwa. Kwa sababu hizi ni kazi kama kazi nyingine. Changamoto zinaweza katokea muda wowote, alafu tukaanza kukuuliza, je, umesajiliwa? Ikaonekana ulikuwa na nia mbovu au nia ovu. Kwa hiyo ni vyema mkajisajili, na niombe mwenyekiti, wote wakijisajili wakasajiliwa, tukawapata tukawaona wamesajiliwa vizuri, itatusaidia sana kwenye mambo yetu.
Sawa sawa.
Lakini pia hata ukipata changamoto inakuwa rahisi kwa sababu unakuwa umeshasajiliwa. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaombe, huu ni ushauri wangu, ili hata inapotokea changamoto tunaanza kuuliza usajili wako ilikuwaje, au hata mtu akikuchafua sisi tunajua namna ya kusaidia.
Shauri mzuri.
Lakini usipokuwa umesajiliwa inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo niwaombe zile online ambazo tunazo, niombe sana yule ambaye naye kama hajasajiliwa basi asajili kwenye utaratibu wenu ambao mnao.
TCRA. Unasajili TCRA.
TCRA.
Yes.
Yes, mtambulike. Inatusaidia serikali pia na security. Lakini na wewe mwenyewe unakuwa salama zaidi. Lakini kingine cha mwisho, mmesisitiza na najua hata katika mkutano wenu huu swala weledi, lakini kujituma katika kazi zenu itakufanya uitwe sana, upewe kazi sana, kwa sababu hata wanaokuita wanaokupa kazi wanaangalia kazi zako zikoje. Kwa tukifanya kazi kwa weledi, smart, hatuwezi kuwa hata na wivu baina yetu kwamba kwa nini Jacob anapewa kazi zaidi. Tunao wadau mbalimbali na tunajaribu kusimamia na kuita sana wawekezaji kwenye eneo letu. Hawa wanahabari wana kazi zao, wanahitaji ziweze kufahamika. Unaweza kuona huitwi kwenye kazi nyingi ni kwa sababu pengine ya kazi zako hazina weledi sana. Ukijiondoa kwenye uchonganishi ukaleta habari zenye maendeleo, hautakosa kazi. Na sisi tutakuwa wa kwanza kuwasemeeni. Na mimi mpaka sasa hivi nawasemea wote kwa umoja wenu, ili sasa wote muweze kunyanyuka na mkue. Mimi siamini kama tuna waandishi wadogo, tuna waandishi wakubwa kabisa mkoa wa Mara, lakini tuna haja ya kuwanyanyua wote wanyanyuke, wawe waandishi bora, na sisi tuwe na legacy kwamba Mara na katika Press Club ya Mara mmetoa watu.
Tunakutakia maisha mema na majukumu mema. Tunakuahidi ushirikiano wa kutosha, ushirikiano wa kutosha. Yaani ushirikiano wa kutosha unapokuwa unatekeleza majukumu yako ya kiserikali. Na pia tunaomba tufikishie salamu zetu kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Kanali Evans Mtambi.
Ni rafiki yetu, ni mdau wetu, ni mtu mzuri sana, ni mtu muungwana. Tunaomba utufikishie salamu zetu kwake, umwambie pia tuko pamoja na yeye na tutaendelea kumpa ushirikiano wa kutosha.